Na Mipango Mheshimiwa Kombo Mwinyi Shehe jimbo la Wingwi atamuuliza waziri.
Swali litaulizwa na Mheshimiwa Kombo Mwinshehe wa jimbo la Wingwi.
Kwenye miaka ya 1990 tulishuhudia benki ya watu wa Zanzibar PBZ ikitoa huduma zake kwenye wilaya.
Kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Wingwi naomba swala namba 87 lipatiwe majibu ya serikali.
Kwa mfano, katika wilaya ya Micheweni PBZ walitoa huduma zao ndani ya Micheweni na baadaye Konde na hata wilaya ya Wete.
Asante Mheshimiwa Waziri Ofisi ya Rais Fedha na Mipango kwa majibu.
Hata hivyo, upatikanaji wa huduma hizo kupitia matawi ya PBZ hivi sasa umepungua. Je, ni lini huduma za kibenki katika matawi zitarejea?
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa ruhusa yako na kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais Fedha na Mipango, naomba kumjibu Mheshimiwa Kombo Mwinshehe, mwakilishi wa wananchi jimbo la Wingwi, swali lake namba 87 lenye kifungu A na B kama ifuatavyo.
Tumsikilize mheshimiwa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kabla ya kujibu swala la msingi, naomba kutoa ufafanuzi ufuatao. Katika kufanikisha malengo ya mapinduzi ya Zanzibar ya mwaka 1964 ya kuhakikisha huduma za kibenki zinafika karibu na wananchi, PBZ iliazimia kufungua mtandao wa matawi wa vituo vya kutolea huduma katika maeneo mengi ya Unguja na Pemba. Ulilazima huo ulichangiwa pamoja na teknolojia na kurahisisha huduma uliokuwa mdogo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kutokana na kuyumba ya biashara kulisababishwa na gharama kubwa ya uendeshaji na kuwa mtaji mdogo, PBZ ilifanya tathmini ya biashara katika matawi yake na kuangalia hali ya kipindi hicho na mwelekeo wa soko katika eneo husika, gharama za uendeshaji wa matawi hayo na faida inayopatikana. Mheshimiwa Mwenyekiti, tathmini ilionyesha mengi ya matawi hayo yalikuwa yanaleta hasara benki kuliko faida. Pia mwelekeo wa soko katika kipindi hicho cha nyuma ulikuwa haukutoa matumaini kwa benki kuendelea na baadhi ya matawi hayo. Hivyo basi, kwa nia njema kabisa, serikali iliridhia PBZ ifunge baadhi ya matawi yake yaliyopo yanayoipa hasara, lakini iwe inaangalia mwenendo wa kibiashara na hali ya soko la kibenki katika maeneo hayo, na yanapotokelea matumaini basi irejeshe vituo na kutolea huduma baada ya upembuzi yakinifu kufanyika. Mheshimiwa Mwenyekiti, jibu A. Baada ya kuimarika kwa biashara katika wilaya ya Micheweni na mikakati mbalimbali kiuchumi na serikali katika wilaya hiyo pamoja na maeneo jirani, PBZ baada ya kufanya tathmini imeamua kujenga kituo cha kutolea huduma cha kisasa Konde, na tathmini ya kutafuta mkandarasi imekamilika na mategemeo ya ujenzi utaanza mwezi Septemba 2023. Lakini pia kwa sasa benki imeweka mashine ya kutolea fedha ATM pamoja na mawakala kuhudumia wateja wa Micheweni kwa mahitaji ya kutoa na kuweka fedha. Mheshimiwa Mwenyekiti, jibu B. Serikali imekuwa ikijitahidi na kuhakikisha inaendelea na malengo ya kuhakikisha huduma za kibenki karibu na wananchi, lakini pia kuhakikisha benki inaendeshwa kwa faida. Serikali imeshaelekeza PBZ kuwekeza katika teknolojia, njia ambayo itasaidia kirahisi kufika huduma kibenki karibu zaidi kwa muda wote. Mheshimiwa Mwenyekiti, kutokana na maendeleo hayo, PBZ imeweza kuweka mashine moja kutolea fedha katika afisi ya mkuu wa wilaya ya Micheweni na pia kuweka mawakala kutoa huduma za kibenki. Hadi sasa PBZ ina mawakala 12 katika wilaya ya Micheweni. Mheshimiwa Mwenyekiti, PBZ huwa inafuatilia mara kwa mara maeneo yote yaliyofunga matawi yake, na iwapo maeneo hayo yanaonyesha mwelekeo chanya kibiashara na tathmini kuonyesha kwamba benki itapata faida na eneo husika linahitaji uwepo wa kituo au tawi, basi PBZ itarejesha vituo vya au matawi ya kutolea huduma. Mheshimiwa Mwenyekiti, PBZ itaendelea kutoa huduma zake kwa njia mbadala kielektroniki na kupunguza gharama za uendeshaji. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha.
Asante Mheshimiwa Kombo Mwinshehe kwa swali la nyongeza.
Nikushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na majibu mazuri sana ya Mheshimiwa Waziri, naomba niulize swala moja la nyongeza lenye vifungu A na B kama ifuatavyo. Kwa kuwa madhumuni makuu ya kuanzishwa kwa PBZ ni kufikisha huduma kwa wananchi ikiwemo mikopo. Je, Mheshimiwa Waziri, dhamira hii njema imebadilika? B, kwa kuwa serikali imeshachukua juhudi kubwa za kuendeleza uwekezaji katika maeneo huru ya Micheweni, je, Mheshimiwa Waziri, huoni ulazima wa kuweko tawi la benki katika mji wa Micheweni badala ya kituo cha huduma?
Asante Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa ruhusa yako na kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais Fedha na Mipango, Naomba kujibu swala dogo la nyongeza la Mheshimiwa Mwinshehe lenye A na B. Azma ile bado iko pale pale, na azma ilikuwa kuweka maeneo ya kutolea huduma za kifedha karibu na wananchi. Azma ya sasa ni kuhakikisha ya kwamba wananchi wanafaidika na huduma za kifedha na kibiashara kupitia PBZ katika maeneo yao ya karibu na kwa urahisi kabisa. Jibu B. Kwa kuwa serikali inaendelea na kuupa hadhi na kuuboresha mji wa Micheweni kama tulivyojibu katika jibu la msingi, kwa sasa kwa mazingira halisi na kwa tathmini kwa hali ya Micheweni, tunaendelea kuwa na kituo cha kisasa kibora kwa ajili ya huduma hiyo. Lakini pili, kama tulivyosema kwenye jibu la msingi, tuna mawakala 12 akiwemo mawakala wakubwa watatu. Hawa wanaendelea kuisaidia sekta hii rasmi ya huduma ya kifedha katika wilaya ya Micheweni.
Asante Mheshimiwa Suleiman Makame Ali kwa swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, na kushukuru kwa kunipa nafasi hii ya kuweza kuuliza.